Iliyoandaa. Ninafuta mauti, nafuta mauti, ninafuta mauti, nafuta mauti, roho za uganga, futa ondoka kwa jina la Yesu, futa ondoka kwa jina la Yesu. Nisaidie. Yesu amekukomboa. Wiki ulikuwa unajisikiaje wiki nzima? Ulikuwa uko vizuri?
Nilipelekwa Mzinga, sikuwa sijitambua.
Ulipelekwa Mzinga bila kujitambua, ukajikuta uko Mzinga.
Nilipima, niambia sukari imeshuka ipo 1.5.
Sukari iko 1.5. Wakati huo ulijikuta uko Mzinga na hujui uliendaje kule Mzinga.
Mwili ulikufa ganzi wote. Ufahamu nikawa sina. Nilipima kaniambia hata mishipa ya fahamu nayo iliathirika.
Mpaka mishipa ya fahamu iliathirika.
Sasa hivi amenipa vidonge vya uchizi.
Wamekupa vidonge vya uchizi. Vidonge vya uchizi wamekupa.
Ndio. Na nilikuwa nataka nirudi nyumbani, mimi sijaenda. Hakuna hata aliyekuja kuniuguza baba. Mwenyewe.
Uko peke yako. Na nyumbani umekataa kwenda. Unajua kwa nini umekataa kwenda nyumbani? Wala hujui. Mama yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Nilikuwa nakwambia njoo.
Eh, wananiambia na
Lakini ukakataa kwenda. Mtoto wako wa kwanza yuko wapi?
Alifariki.
Alifariki. Kwa sasa naye mwingine. Yesu amekuponya na uchizi. Hautachanganyikiwa. Sukari yako iliyopunguzwa na mashetani inaongezwa sasa. Mishipa iliyoasiliwa inarejeshwa sasa. Uishi na mume wako, mkalea watoto na mkapata wengine. Hakuna mtu ambaye atakukimbiza kwa mume wako. Hakuna agano ambalo utakwenda kumtumikia shetani. Hautakuwa mchawi wala mganga wa kienyeji. Tangu sasa Yesu amekomboa. Asante Yesu kwa jina la Yesu. Asante kwa ukombozi katika jina la Yesu. Amen. Ndio Yesu. Nenda.